Nipo kwenye ziara mkoa wa Dar es Salaam kutembelea viwanda vinavyotengeneza barakoa, yani face mask, sanitizer. Na leo hii tumeanza kiwanda cha Pristine Manufacturing Company. Ni kiwanda ambacho nilikitembelea wiki 2 zilizopita. Kiwanda cha Pristine Manufacturing sasa hivi kinatengeneza barakoa 30,000 kwa siku, lakini baada ya vifaa kuingia kitaenda kwenye 50,000 kwa siku. Lakini pia tumesaidia kiwanda kingine cha Five Star ambacho kiko pia hapa hapa Dar es Salaam maeneo ya Vingunguti. Wao wataanza kuzalisha barakoa 100,000 kwa siku. Kwa hiyo ukichukua viwanda hivi viwili kwa muda wa mwezi mmoja vitakuwa vinatengeneza barakoa zisizopungua milioni 3.5. Lakini tunaendelea kufanya jitihada ili hivi vizalishe zaidi ya hapo, lakini na vingine ambavyo tumekaa navyo na vyenyewe vianze kuzalisha. Kwa hiyo ningependa kuwaondoa wasiwasi wa Tanzania, serikali yenu tuko makini katika kupambana na kuhakikisha tunaokoa maisha ya Watanzania kupitia jitihada za ujenzi wa viwanda. Na katika hili janga la corona, viwanda vyetu mnaona faida ya kuwa na viwanda. Lakini pia tumetembelea kiwanda cha Total, kiko maeneo ya Tazara. Kiwanda hiki kinatengeneza lubricant, grease na mafuta mbalimbali ya kwenye magari. Na niwashukuru sana CEO pamoja na timu yake, wamekubali kusaidiana na serikali kutengeneza sanitizer, yani vitakasa mikono. Kwa hiyo tumekubaliana baada ya kuangalia kiwanda chao na eneo ambao wameitenga maalum kwa ajili ya kutengeneza vitakasa mikono, na kwa uwezo wa kiwanda hiki, baada ya kushirikiana na serikali tutaweza kutengeneza sanitizer kwa siku lita 6,000. Kwa hiyo kuna uhitaji wa ethanol kwa upande wa serikali, tutaenda kulifanyia kazi ili tuwe tunaleta mzigo hapa, wao wanachanganya kwa mujibu wa maelekezo ya TMDA, na nawashukuru TMDA nimeambatana nao. MSD wako tayari kuchukua hiyo bidhaa na kuisambaza kwa Watanzania.
Here as Total, we are ready to contribute to this initiative to support the government in this production of sanitizer in this particular time. And as you can see, we have taken all the measures to ensure the business continuity for all our company and employees. Thank you.
Nataka kumshukuru watu wa TMDA wametusaidia sana, na pia nataka kutoa shukrani kwa MSD pia kuja pamoja na waziri kwa ajili ya ziara hiyo. Na pia nataka kushukuru Mheshimiwa Waziri mwenyewe amefika hapa, inaonyesha kama anajali kazi yake na Watanzania kwa ujumla. Na mwisho, of course, nataka kumshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa ajili ya kazi zake vizuri. Asante.
Nawashukuruni sana kwa dhati kuwepo timu ya Mheshimiwa Bashungwa, Waziri wa Viwanda na Biashara, kuja tena kwa mara ya pili, kuja kuangalia tunafanyaje kazi, kuja kuangalia, kutupa moyo. Na pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kutusaidia katika kuweza kutengeneza barakoa zaidi ya ile uwezo wetu.